Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajmain alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fil ardiyina bi Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Katika darsa ya huquq, darsa hii alieleza al-Imam Zain al-Abidin akitaja haki za vitu mbalimbali. Nasi tutaungana na al-Imam Zain al-Abidin kwa kutaja baadhi ya haki. Leo tutazungumza haqullah. Al-Imam Zain al-Abidin alisema, fa amma haqqullahi al-akbar fa innaka ta'buduhu la tushrik bihi shay'a fa idha fa'alta dhalika biikhlasin ja'ala laka ala nafsika an yakfiyaka amra ad-dunya wal akhirah wa yahfadhu laka ma tuhib. Alimamu akieleza ama haki yako wewe mwanadamu ni ipi haki yako kwa Mwenyezi Mungu, au ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Ni lazima utambue ya kwamba haki ya Mwenyezi Mungu kwako wewe antaabudahu, ni lazima uweze kumwabudu, na hiyo ibada utakayomwabudu iwe ni ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumshirikisha na mtu yoyote au na kitu chochote kile. Ukifanya hivyo bil ikhlas, ibada yako ikawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kutaka kitu fulani. Ile ibada aliyoita Amirul Mu'minin ni ibadatul al-ahrar, si kwa kutaka pepo, si kwa kutaka malipo yoyote, bali ni ibada ile ya kujua wewe katika nafsi yako ya kwamba Mwenyezi Mungu anastahiki umwabudu. Ukiyafanya hayo, ujue Mwenyezi Mungu atakuhifadhia vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza, atakupa kila kitu kitakachokutosha katika dunia hii na kesho akhera. Malipo yake ni wewe kupewa mambo yatakayokutosheleza hapa duniani na kesho akhera. Jambo la pili, yahfadhu laka ma tuhib, atakuhifadhia kila unachokitaka, kila unachokipenda, vitu vyote unavyovipenda wewe, basi Mwenyezi Mungu atahakikisha anakuhifadhia vitu hivyo, vitabaki salama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.